Shirika la Viwango Tanzania TBS limeagiza bidhaa zinazozalishwa nchini kukidhi ubora wenye ushindani katika masoko ya kimataifa, na kwamba shirika hilo litaendelea kudhibiti bidhaa zisizokuwa na ubora ambazo zimekuwa zikihatarisha afya kwa watumiaji. Hayo yanajiri katika kikao cha siku moja kikihusisha wadau wa afya na biashara mkoa wa Kigoma, ambapo meneja wa mafunzo na utafiti shirika la Viwango Tanzania TBS makao makuu Hamisi Mwanasala amewataka washiriki kusimamia sheria ya mashirikiano ya kanuni namba 8 ya mwaka 2019.
Kwa hiyo lazima tuje na kanuni za mashirikiano kutokana na ile sheria ya fedha namba 8 2019, ili sasa tuende kwa wakati tuliokuwa nao. Hatuwezi tukatumia taratibu na kanuni zile zile tuko kwa wakati ule. Kwa hiyo huu ni mkataba mpya, ni kanuni mpya za mashirikiano. Kwa hiyo lazima kuwe na utangulizi wa mazungumzo wa taasisi za mamlaka ya juu ya hizi taasisi, kwa maana TAMISEMI na TBS kwa maana ya Wizara ya Viwanda na Biashara na hiyo Ofisi ya Rais ya Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa. Baada ya hapo, baada ya makubaliano hayo ya kuwepo kwa MOU na zile kanuni kuwekwa tayari, sasa hizi kanuni tukapelekee kwa maana ya kuwaelimisha wale ambao watakuwa wanasimamia majukumu hayo ambao kimsingi yako chini ya mwamvuli wa Shirika la Viwango Tanzania TBS. Lakini wafanyakazi ambao watasimamia kazi hizi hawako kwenye mamlaka ya kusimamiwa na TBS. Mamlaka yao ambao wao wanaripoti au wanasimamiwa ni TAMISEMI. Kwa hiyo lazima kuwe na kanuni ziwekwe bayana ili kwamba katika utekelezaji kusiwe na migongano ya kimamlaka na jinsi ya kutii taratibu za utendaji wa kazi. TBS kama TBS tumeshirikisha wadau wengi katika kuona kwamba tunawafikia wananchi walio wengi na tutaendelea kutoa elimu. Hii ni elimu maalum kwa ajili ya hili kundi la watu ambao huko baadaye kutakuwa na mafunzo ambayo yataendelea kwenye maeneo ya kazi. Lakini vile vile bado kama taasisi Shirika la Viwango Tanzania TBS, moja ya majukumu yetu ni kutoa elimu kuhusu viwango, dhalali, udhibiti wa ubora, na tunaendelea kutoa mafunzo hayo. Kwa hiyo swala la elimu ni la kipaumbele na linaendelea na ni endelevu wakati wote, kuona kwamba wakati hizi sheria na kanuni zinafanywa kazi, wale watu ambao pengine wataguswa kwa namna moja nyingine wanakuwa katika nafasi ya kuelewa zaidi, hata isiyo kwamba na kisingizio kwamba hajui sheria, hajui taratibu, ndio maana amefanya ndivyo sivyo. Kuna elimu itatangulia, na ndio maana tunatumia watu hawa ili wao wako katika maeneo mapana zaidi kuliko idadi ya watumishi wa umma wa TBS, idadi ya taasisi yetu ya TBS kuwafikia watu wote. Ndio maana tumetumia maafisa kutoka TAMISEMI ili kwamba kuona kwa wakati mfupi, lakini kuwafikia walio wengi ambao wataguswa na namna nyingine katika utekelezaji wa kanuni hizi katika shughuli zao za kila siku za uchumi kupitia biashara mbalimbali.
Mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao unapakana na nchi jirani, na tumekuwa tukishuhudia zinaingia bidhaa kutoka nchi jirani ambazo wakati mwingine zinakuwa hazina nembo ya TBS na wananchi wanazitumia. Pengine kama TBS mnachukua hatua gani kwa Kigoma kuhakikisha bidhaa zinazotoka nje zinakuwa na ubora?
Hatua zinazochukuliwa na TBS sio kwa Kigoma tu, ila maeneo yote ambapo bidhaa ambazo nchi inapakana na nchi nyingine zinazoingia kupitia boda mbalimbali, viwanja au bandari, kuna mamlaka ya TBS ipo kwa ajili ya kudhibiti na kuona kwamba bidhaa zote zinazoingia nchini kwetu ni zile ambazo zinakidhi matakwa ya viwango za bidhaa zinazohusika, na isitokee kwamba nchi yetu ikawa damp kwa bidhaa ambazo sio bora wala hazina viwango, kwa maslahi mazima ya kulinda afya na usalama wa wananchi wetu.
Kilichopelekea mpaka tukaanza kutekeleza na kuandaa hizi kanuni na kuzishusha kwenye mamlaka za serikali za mitaa, moja kwanza ni mabadiliko ya kisera yaliyotokea ya kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara hapa nchini, ambayo yalilenga kupunguza idadi ya mamlaka za udhibiti zinazomfikia mfanyabiashara. Kwa hiyo mwaka 2019 majukumu yaliyokuwa yakifanywa na iliyokuwa TFDA yalihamishiwa TBS ili kusudi kupunguza ule mlolongo na ule mkanganyiko ambao ulikuwepo awali kwa wananchi kutokuelewa mipaka ya TBS na iliyokuwa TFDA. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo, kwamba kuweka mazingira ya ufanyaji wa biashara hapa nchini kuwa mazingira rafiki na yaweze kuwawezesha wafanyabiashara kutimiza majukumu yao, lakini pia kukuza mitaji yao na kukuza biashara zao. Lakini jambo la msingi likiwa linazingatiwa kwamba afya za Watanzania zikiwa salama, kwa maana kwamba kwa wanapata bidhaa za vyakula na vipodozi ambazo zinakidhi matakwa ya viwango vya ubora na usalama kwa matumizi yao. Kwa ndio msingi mkubwa wa hilo zoezi. Na tunafanya kwa lengo la kuwajengea uwezo maafisa biashara juu ya sheria ya viwango, lakini pia na kanuni hizo, japo ni majukumu ambayo walikuwa wakiyafanya kwa iliyokuwa TFDA. Kwa hiyo tunawajengea uwezo sasa juu ya mabadiliko yaliyopo ili waweze kuendelea kutekeleza vizuri. Lakini pia tunaongeza wigo zaidi Kutoka kwa yale majukumu ambayo yalikuwa yakifanya na TFDA kwenye ngazi za halmashauri. Tunaongeza wigo wa bidhaa ambazo haziruhusiwi kuwepo nchini. Kwa mfano bidhaa za mitumba za ndani, nguo za ndani. Hizo nazo tunawajengea uwezo ili waweze kuzisimamia kwenye masoko yetu yaliyopo kwenye halmashauri ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata bidhaa ambazo ni salama na zinafaa kwa ajili ya matumizi yao na afya zao zikiwa salama.